Yo Tanzania, Tanzania, rangu jina ni Shadi ama St Asachidema haya pekee mwenye asili ya Kijerumani, na leo niko maeneo ya Magomeni Mapipa. Nimekuja katika kiunga kimoja ambacho ni maskani ya timu ambayo inapatikana katika kombe la Navy Kenzo kwa mwaka 2018. So inabidi nene nikapige stori na hawa wanazengo. Nataka uwajue wakina nani, wanafanya nini. Twende ukaone ni wanazengo gani wanaopatikana katika kiwanja cha Magomeni. Peace out. Nimeshafika katika yale maeneo ambayo nilisema ni kiunga au maskani ya timu ambayo inaenda kushiriki Navy Kenzo Cup kwa mwaka 2018. Timu hii hapa ni wanazengo wenyewe wanajiita Rich Academy. Eh bwana, wanazengo wa Rich Academy. Fiste? Fiste. Fiste? Fiste. Eh bwana, Fiste? Fiste. Eh bwana, huo ndio msemo wao au kauli mbiu yao ambao wanaitumia hawa wanazengo. Sasa nitaenda kuhoji maswali mawili matatu niweze kujua wana nini yao, ni wakina nani na wanafanya kitu gani na wana vyeo gani katika timu ya Rich Academy.
Majina yao.
Eh bwana brother, mambo vipi?
Mambo poa mjomba.
Mzima? Eh bwana, wewe unadili na nini hapa?
Mzima kabisa. Mimi ni kama mchezaji ambayo Rich Academy.
Eh bwana, huyu ni mchezaji wa Rich Academy. Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Kilongola. Ndio jina langu naitwa.
Eh bwana, ni Rashidi Kilongora, mchezaji wa timu ya Rich Academy. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuaje?
Fresh.
Eh bwana, ni nani hapa katika Rich Academy?
Mimi kama mchezaji wa Rich Academy.
Eh bwana, huyu pia naye ni mchezaji wa Rich Academy. Unaitwa nani?
Alidi Saidi.
Haridi Saidi, mchezaji wa Rich Academy. Na ustazi hapa Almalim, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Basi baba, ningependa kuuliza labda wewe kwa Rich Academy wewe ni nani sasa?
Mimi mdau wa Rich Academy.
Bwana, huyu ni mdau wa Rich Academy. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Muntal Hassan Muntal.
Bwana, anaitwa Muntal Hassan, mdau wa Rich Academy. Brother, mambo vipi?
Salama kabisa, mzima kabisa.
Mzima? Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jamari Nkalawa, mimi ndo mratibu mkuu wa kituo cha Rich Academy.
Bwana, huyu ni mratibu mkuu wa kituo cha Rich Academy. Nataka niende pia kuna ustazi tena mbele yangu. Ustazi, asalamu alaikum.
Alaikum salam bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa MD.
Medema, wewe ni unadili sana nini na sana sana hapa katika timu ya Rich Academy?
Mimi katika timu ya Rich Academy si ndio wadau wenyewe, yani si ndio wenye timu wenyewe. Ukizungumzia wenye timu lazima uzungumzie sisi. Yaani tuko vizuri kwenye upande wa timu yetu sisi Rich Academy.
Bwana, yeye anakuambia ndio mdau mwenye timu, wao ndio wandakindaki wenyewe wa timu yao. Basi tuende kwa brother mwingine wa mwisho ili tuweze kuanza mahojiano yetu. Brother, mambo vipi?
Bwana poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tiga na Wana.
Chiga na wana, wewe unahusisha na nini hapa?
Mimi mdau.
Huyu ni mdau. Bwana Chiga na wana, yeye ni mdau. Basi ningeanza kupiga stori mbili tatu na mratibu wa timu ya Rich Academy. Bwana brother, for the first time ambao unaambia kwamba timu ya Rich Academy ingeweza kuingizwa katika mashindano ya Navy Kenzo Cup kwa mwaka 2018 inaenda kupigwa pale Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers siku ya Jumamosi, nikiwa na maana tarehe 11 hadi tarehe 30. Wamejipanga vipi yeye na timu yake ya Rich Academy kuweza kushindana na vinguli ambao wapo katika mashindano haya ya Navy Kenzo Cup kwa mwaka 2018? Brother, mmejipangaje katika mashindano haya?
Hapa ninapozungumza majira ya saa 4 asubuhi timu ilianza safari ikiwa na jumla ya watu 25 ikiwemo wachezaji 18 na viongozi 7 kuelekea Bagamoyo kwa ajili ya kambi.
Bana brother anakuambia hivi kwamba hadi kambi yenyewe pia wameenda kuiweka Bagamoyo, jinsi gani walivyojipanga. Na unazungumziaje ushindani katika kundi lenu?
Ushindani katika kundi letu ni kubwa kwa sababu tukiangalia kuna Udizungu ambayo iko ligi daraja la 3, kuna pia JKT ambayo tunajua wenyewe wametolewa nusu finali katika mashindano ya Azam Confederation Cup.
Bana anakuambia hivi kwamba ushindani ni mkubwa, lakini wao wamejipanga na ndio maana wameamua hadi kwenda wapi? Bagamoyo. Basi hebu nimuulize mdau na yeye pia ana maoni gani kuhusu swala zima la Navy Kenzo Cup kwa mwaka 2018. Ustaz, wewe unaionaje kwanza timu yako katika haya mashindano? Inaweza ikachukua ubingwa kweli?
Yaani mimi nakwambia ondoa shaka mtangazaji. Yaani timu yetu sisi, timu iko vizuri kwa sababu ni timu ambayo ina mastriker wa maana, ina viungo midfield za kutimia. Ukiangalia wingi za pembeni usiseme. Yaani watu wanapiga vitofali zinamwagwa cross, watu wanatia ndosi ngoma.